Hebu mnisalimie hewani hivi nione pamoja pamoja. Aya, mimi nataka niwaambie hivi watu wa Kayole, sawa sawa. Wakati nilikuja juzi niliwaambia katika awamu ya pili tutahakikisha ya kwamba vile tunajenga barabara sehemu zingine, hata za hapa Kayole tutatengeneza. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaeleza wakati huo tumeweka shilingi bilioni 4 ya kutengeneza karibu kilomita 100 za hapa Eastlands. Moja ya hiyo barabara ni hii inaitwa Spine Road. Si ni kweli? Na hii barabara tumetengeneza ndio safari yenu ya kwenda kwa biashara na safari yenu ya kwenda kazini isikuwe na matatizo. Tunaelewana? Jambo la pili, wewe boss, ngojea. Jambo la pili, wakati nilikuwa hapa niliwaambia pia tunajua ya kwamba mko na matatizo ya maji. Maji saa zingine inapungua, na nikawaambia tumewawekea sasa mfereji mkubwa kutoka pale Kasarani ambaye itapitia hapa Eastlands iende mpaka airport. Hiyo mfereji karibu inakamilika, it is almost 90%. Na tutahakikisha kwamba tunaongeza maji ambayo inakuja hapa Kayole. Sawa sawa, tuko pamoja. Jambo la tatu, tunajua ya kwamba mko na matatizo ya shule, na tumekubaliana na mjumbe wenu Bwana Mejja Ndong hapa nyuma tunawajengea shule, na kwa miezi miwili ijayo nitarudi hapa tena ili tuweze kufungua hiyo shule rasmi. Watoto wenu, na hiyo shule itakuwa shule ya public ambaye itakuwa ni ya serikali, na tutahakikisha kwamba Mejja Ndong anawapatia basari ndio watoto wenu wapate nafasi ya kusoma hapa. Tunaelewana? Tuihamwe, tuko pamoja. Mimi nataka niwaulize jameni, sawa sawa, sisi wote, mimi najua hawa vijana wengi walio hapa hawana kazi. Hawa vijana wengi walio hapa hawana biashara. Ni kweli ama si kweli? Na ndio mimi nasema tumekuwa na hali hii kwa muda mrefu. Tumetengeneza serikali, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumefanya kazi ile zingine zote. Safari hii lazima tutengeneze serikali ambayo itapatia hawa vijana kazi, ambaye itahakikisha kwamba hawa wako na biashara. Mimi nataka mnisikize vizuri, sawa sawa. Juzi wakati wa hii mambo ya COVID, sawa sawa, tukakubaliana na hawa wabunge wenu, tukasema kwa sababu vijana wengi wamepata shida, tukasema tuwasaidie kidogo. Tukapatiana mkokoteni, tukapatiana wheelbarrow, tukapatiana mambo ya saloon, tukapatiana bodaboda. Watu wengine wakasema ati hiyo ni kazi kidogo. Jana nilisikia mtu ya kitendawili jana akisema, hebu mnisikize. Jana mtu ya kitendawili anasema ati wheelbarrow na mkokoteni na mahasla ni takataka. Mimi nataka nimwambie mtu ya kitendawili awache madharau, awache matusi. Bodaboda ni biashara, wheelbarrow ni biashara ya mtu mwingine, mkokoteni ni biashara ya mtu mwingine, kioski ni biashara ya mtu mwingine. Kwa sababu yeye haelewi shida ya mwananchi, kwa sababu alizaliwa kama mtoto wa deputy president. Mimi nataka nimwambie awache madharau. Hawa mahasla ni wa Kenya, hawa mahasla ni wanalipa ushuru na wanahitaji msaada wa serikali kama wale wengine. Nyinyi mnanielewa?
Na ndio hii madharau iishe. Hii mnanielewa? Ndio tusikuwe na watu wenye madharau kama huyo mtu ya kitendawili wanatuita matakataka. Serikali ya 2022, kwa mapenzi ya Mungu, hawa watu wa mkokoteni na bodaboda na hawa wengine wa wheelbarrow tutaunda naye serikali 2022. Nyinyi mnanisikia? Mnanielewa? Mnanielewa? Na ndio mnaona watu wamekasirika Kenya hii. Wanasema ati Ruto anachochea wananchi. Hakuna wananchi tumechochea. Tumesema mkokoteni biashara. Tumesema wheelbarrow ni biashara. Tumesema kioski ni biashara. Na hiyo biashara ndogo inaweza kuwa biashara kubwa kesho, kwa sababu tuko na Mungu mbinguni. Ala, ama ni namna gani? Tunaelewana? Na sikizeni, si tunapatiana pesa ya CDF saa hizi? Baada ya uchaguzi mkuu ujao, tukitoa milioni 100 ya CDF, tutakuwa tunatoa milioni 100 ya biashara ya mkokoteni na wheelbarrow na hiyo ingine ya kioski, pesa ya serikali, kwa sababu hatutaki Kenya ya Wakenya wachache. Kenya hii ni yetu sisi wote, kwa sababu tunalipa ushuru. Nyinyi watu wa Kayole mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa hivyo watu wawache kutukasirikia, watu wawache matusi, watu wawache madharau. Kenya ni yetu sisi wote, na hakuna mahali sisi tunaenda, tuko hapa. Ama ni aje? Kwani nyinyi ni watu wa kuhama? Muko safarini? Si nyinyi ni watu wa Kenya? Yes. Nani? So hiyo ndio maneno. Mimi nataka niwaambie nyinyi, mnajua hatuna gavana Nairobi sasa, si ni kweli? Gavana Sonko alitolewa. Sasa mimi ninasema hivi, nawauliza watu wa Nairobi, kuna watu wanasema wanataka kwenda kotini, ati kotini itoe gavana ambaye ata replace Sonko. Mimi nauliza nyinyi, mnataka na gavana wa kuchaguliwa kotini ama nyinyi wenyewe mtachagua? Muko tayari kuchagua gavana mpya? Nauliza nyinyi watu wa Kayole, muko tayari kuchagua gavana mpya? Muko na uwezo wa kuchagua gavana mpya? Muko tayari? Kwa hivyo tunataka tuwaambie wale wako kotini wawache utapeli na wawache kuzunguka kotini. Wananchi wa Nairobi wako tayari kuchagua gavana wa mahasla wa Nairobi hii. Nyinyi mko tayari? Na huyu Margaret Wanjiru ambaye anajulikana hapa Nairobi ndio representative ya mahasla wa hapa Nairobi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Na hapa pia niko na Mejja Ndong, pigeni makofi. Let me say something.
Haleluya! Hebu tusalimiane kwa hewa. Yangu ni machache sana kwa ajili bado nitatembea mtaani siku ingine. Nataka kusema Embakasi Central, asanti sana vile mumetupokea. Jambo la pili, tukifika 2022 kura ya president ni ya Ruto, ni ya Ruto. Jambo la tatu, tukifika tarehe 18 mwezi wa pili, kura ya gavana Nairobi ni ya Margaret Wanjiru. Nawapenda sana, Mungu wa mbinguni awabariki, tutembee pamoja. Amen.
Haya, niko na wabunge.